سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث.
Katika mafunzo mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimwambia mke wake ndo akimuuliza Bwana Mtume, anamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wazungumza habari ya kufufuliwa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Sawa, pana habari ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Twafufuliwaje? Namna ya kufufuliwa ikoje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yub'athu nnasu yawma alqiyama, watu watafufuliwa siku ya Kiyama, hufatan uratan, watafufuliwa wakiwa hawana viatu, watafufuliwa wakiwa uchi. Unafufuliwa kama ulivyozaliwa. Ulipokuja duniani umekujaje? Umekuja huna kitu wewe. Umekuja duniani hauna chochote, hauna viatu. Umekuja duniani saizi zako za viatu tumekupimia baada ya kuzaliwa. Umekuja duniani vile vile wewe hauna mavazi. Mavazi tulifanya kukuchagulia una kilo ngapi, ndio tukakuteulia uvae nguo za aina gani, nguo zilizo katika hali gani. Kwa hiyo ndio namna watu watakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Tena wanatuambia alhafi, ambaye anayefufuliwa hana viatu, man laysa fi qadamaihi na'alun, ni yule ambaye hana nini? Hana viatu kwenye miguu yake. Wala ari, na yule ambaye afufuliwa yuko uchi, man laysa ala jasadihi thawbun, ni yule katika mwili wake hana nini? Hana nguo. Watu watafufuliwa namna hiyo. Mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kama watu watafufuliwa namna hiyo, wake kwa waume watafufuliwa namna hiyo. Mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, arrijalu ma'a nisai, wasema watafufuliwa wakiwa uchi peku, wanawake na wanaume, au watafufuliwa wanaume peke yao, au watafufuliwa wanawake peke yao? Yani watafufuliwa kwa pamoja, kwa mbiu moja, watafufuliwa wanawake na wanaume, tena wakiwa katika hali hiyo. Mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuuliza Bwana Mtume, kisha akaendelea kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, yandhuru rijalu ila nisai watandhuru rijalu ila aurati rijali. Akamwambia, huoni Mtume, wanaume wakifufuliwa wako uchi na wanawake wako uchi. Ewe Mtume, mume wangu, hauoni kwamba wanaume watawatazama wanawake? Na baadhi sio wanaume tu kuwatazama wanawake, na baadhi ya wanaume watawatazama wanaume wenzao. Mke wa Bwana Mtume anamuuliza nani? Anamuuliza Mtume. Hai, ikiwa mazingira ya kufufuliwa ndio yako namna hiyo, si wanaume watawatazama wanawake kwa sababu wote wako uchi? Na baadhi ya wanaume watawatazama hata wanaume wenzao, inakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu akasema, al-amru ashaddun min an yuhimmahum dhalik. Akawaambia jambo ya siku ya Kiyama, siku ya Kiyama patakuwa na hali ngumu, hakuna ambaye atakayeshughulika na mambo hayo. Yani mazingira ya siku ya Kiyama namna yatakavyokuwa mazito, hamna mtu ataangalia tumefuliwa uchi, ngoja niangalie wanawake. Hakuna mazingira magumu kiasi cha kwamba hilo halipiti katika vichwa vyenu. Namna mazingira yalivyokuwepo. Mwenyezi Mungu anatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo watu wanakimbiana, mtu mkimbia mwenzae, wa ummihi wa abihi, mtu anamkimbia baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, mtu anamkimbia rafiki yake na wanaye. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja hupambana na hali yake. Saa ngapi mtu atamtizama mwingine? Bal siku ya Kiyama, ndugu zangu, hata sauti pia. Wale watu ambao wana midomo ya kujitetea, wale watu ambao wale ni madalali hapa duniani, aona mdomo wake ye kila atakapoingia atashinda, kila atakapoingia atashinda. Ana mdomo mahiri wa kujitetea, ana mdomo mwenyewe, amini ule mdomo wake.
Sasa uelewe katika siku ya Kiyama pia hapana sauti ambayo tena itasikiwa. Hapana sauti tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukitoa sauti yako itakuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Qur'ani inasema katika sura Taha aya ya 108, uache kujipumbaza kwa kusema mimi nina mdomo sana, nitapiga saundi. Mwenyezi Mungu anasema wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Sauti zote siku hiyo zimenywea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sauti ya kuitoa kujitetea itoke wapi? Hiyo katika sura Taha. Lakini wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum, nyuso pia hazina ujasiri. Wakati mwingine mtu anasema akiniona tu yule nguvu hana. Nyuso zenyewe siku hiyo nazo nyuso hizo hazina la kufanya. Nyuso hizo nazo ziko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbaya zaidi ndugu zangu, umuombe Mwenyezi Mungu sana uepukane siku ya Kiyama, usiwe katika watu walioingia katika dhulma. Wallah, watu ambao watakuwa na hali mbaya zaidi siku ya Kiyama ni wale watu wenye kudhulumu. Ndugu zangu, kudhulumu sio kuiba kipande cha ardhi peke yake. Kudhulumu sio kumuibia mtu pesa peke yake. Kudhulumu sio kumnyang'anya tu mtu haki yake kwa nguvu. Sio kudhulumu peke yake. Unaweza ukawa unamdhulumu baba yako kwa sababu haujui haki ya baba yako kwako. Inawezekana unamdhulumu mama yako, haujui haki ya mama yako kwako. Unawezekana unamdhulumu mwanao, haujui haki ya mtoto wako kwako. Inawezekana unamdhulumu mumeo, haujui haki ya mumeo kwako. Inawezekana unamdhulumu mumeo kwa sababu haujui haki ya mume kwako wala haki ya mke kwako. Kwa hiyo adh-dhulm, dhulma ndugu zangu, laisa munhasira bisirqa, haipo tu katika kukwapua na kupora. Dhulma ni pana, kudondosha haki za watu wengine ni dhulma. Kudondosha pengine hujue haki ya wafanyakazi wako, kutokujua haki za wafanyakazi wako umewadhulumu. Kutokujua haki ya jirani zako umewadhulumu. Kutokujua haki za ndugu zako kwako ni kuwadhulumu. Ogopeni siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja siku hiyo ni mbaya zaidi kwa watu wenye kudhulumu. Wa yauma ya'udhu dhalima ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Siku hiyo ni majuto kwa watu waliofanya dhulma. Wataona ni bora mimi ningelikuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, ningelikuwa na bwana mtume, ningekuwa katika njia ya mtume, nikaangalia, je, mtume ananifundisha nini kuhusu haki ya wazazi? Mtume ananifundisha nini kuhusu haki ya mke? Mtume ananifundisha nini kuhusu haki ya mume? Mtume ananifundisha nini kuhusu haki za ndugu zangu? Mtume ananifundisha nini kuhusu haki za jirani zangu? Mtume ananifundisha nini kuhusu haki za wafanyakazi wangu? Majuto yatakuwa ningelikuwa katika njia ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho, kwa sababu kinachokuathiri wewe katika ulimwengu wa dhulma kwanza ni urafiki. Mwenyezi Mungu anauweka wazi, anasema siku hiyo watu watakachokifanya wataanza kuwalaumu marafiki zao kwa kusema la ya laitani au laitani lam attakhidh fulanan khalila, ninajuta nisingemfanya mtu fulani kuwa ni rafiki yangu. Mtu fulani yule alivyokuwa anaishi na ndugu zake vibaya, nikamfanya kuwa ni rafiki yangu, kanifanya naishi na ndugu zangu vibaya. Yule fulani nilomfanya kuwa ni rafiki yangu, anaishi na mke wake vibaya, kanifanya naishi na mume wangu vibaya. Fulani yule fulani nilomfanya rafiki zangu, nyumba yao hawajui haki ya kila mmoja wao, na mimi kawa rafiki yangu sijui haki za ndugu zangu. Siku ya Kiyama nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, amenipotosha huyu, kantoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya Kiyama hali ni nzito. Mbaya zaidi, katika hali mbaya ambayo inawakabili siku ya Kiyama, wabihi akhtatim, namalizia kwa hali hiyo. Leo tunapoishi duniani, katika miongoni mwa mazungumzo ya siku ya Kiyama katika ulimwengu wa Kiislamu ni jua. Jua leo lipo umbali na sisi, liko takriban maili milioni 93.
Maili milioni 93. Kufichia kutoka katika vichwa vyetu mpaka jua lilipo pana maili milioni 93. Lakini tunalalamika jua ni kali. Siku ya Kiyama jua linakuwa na wewe, kuachana wewe na jua ni maili moja tu. Kuachana wewe na jua ni maili moja tu. Sasa hivi unalalamika maili nyingi. Sasa siku ya Kiyama pana maili moja tu, pana distance ndogo tu kati yako wewe na jua. Sasa siku hiyo kuna watu watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tusikilizane sawa sawa. Ni muhimu na ndo namalizia hotuba yangu kwamba wewe uangalie ni watu gani ambao watakuwa na unafuu siku ya Kiyama, siku ile ambayo jua ni kali limeshushwa maili moja na watu watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakina nani? Na kama haumo basi ufanye mpango wa wewe kujiingiza humo, uwe katika watu ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza tunaambiwa wa minhum imamun adil, imamu mwadilifu. Sio kila imamu, imamu mwadilifu, imamu aliyefika marhalatul adala, imamu aliyefikia daraja la uadilifu. Huyu atakuwa kivuli, atakuwa chini ya kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile ya jua kali atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza ni imamu. Wa pili, washabun nashaa fi ta'ati llahi, na kijana aliyemea na kuleleka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana aliyobahatika kalelewa katika nyumba ambayo kundani yake anatiiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pana utii wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana atakayeleleka katika mazingira ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana huyu atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini warajulani, na watu wawili, tahabba fillahi, wamekutana hawa watu wawili wote ni marafiki, ni mabesti, lakini urafiki wao na ubesti wao, urafiki wao na ubesti wao wamekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni marafiki wawili, lakini urafiki wao umewakutanisha kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni rafiki yangu lillah, huyu ni rafiki yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu ni rafiki yangu katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyu ni rafiki yangu katika njia. Huyo ndo maana. Epuka marafiki ambao hawakuweki katika njia ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama watu watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu ni watu wawili ambao watu hawa urafiki wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, sio tu na hawa watu wawili, sio hivyo tu, bali kukusanyika kwao, ai ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, wao kukusanyika kwao siku zote ukiwakuta pamoja ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiwakuta wametengana na wamegombana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo wamepishana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wameachana. Hawa ndo watu wa maana wawili ambao watu hawa wenye urafiki huu ni watu ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hao ni watu wa aina tatu. Mtu mwingine wa nne, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni yule mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Moyo wake umefungamana na msikiti. Yaani yeye kila muda ataka kuulizia, adhuhuri haijafika, nataka kuswali. Magharibi haijafika, nataka kuswali. Moyo wake umeambatana na msikiti, moyo wake umeambatana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Muda wote yuko namna hiyo, anawaza time ya swala ni muda gani ni swali. Huyu ni mtu mwingine ambaye atakapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wa rajulun, na mtu wa tano, wa rajulun dhakara Allah, na mtu ambaye humtaja Mwenyezi Mungu khalian fafadat aina, na mtu ambaye ana tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake. Mtu akiwa peke yake huyu ana tabia ya kujitenga, yuko peke yake, hufanya nyoradi. Huyu ni mtu mwingine, mtu ambaye mwenye tabia ya kujitengea muda, yuko peke yake, huzungumza na Mola wake, hufanya nyoradi. Mtu huyu akakaa ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, muda wote ni tahlil la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, muda wote huyu mtaja Mwenyezi Mungu, akakaa mpaka macho yake yakajawa na machozi kwa kumtaja.
Sio amtaje tu Mwenyezi Mungu, mpaka macho yake yakajawa na machozi kwa ajili ya kujishughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini mtu mwingine wa rajulun, na mwanaume, na hapa wengi huingia katika mtihani huu, mtihani huu wa wengi. Anasema wa rajulun, na mtu vile vile mwanaume, daatuhu mraatu dhata mansabi, mwanaume ambaye anapendwa, anatamaniwa na mwanaume, mwanamke mwenye cheo. Dada ana cheo chake, dada yuko vizuri, ana cheo, ni manager, alafu anakutaka wewe. Mwelewa, kuna mama Rio achukuliwa tu kwa part time, sio? Mimi nataka nikae na wewe wiki nzima, mmekupenda. Kwa nini? Yule mwanamama kiburi chake ni mansabu yake, kiburi chake ni cheo chake. Yule mwanamama ana cheo, ataka kukutumia wewe kijana wa kiume kwa cheo chake. Sasa mtu ambaye atakayesalimika hiyo siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye anatamaniwa na mwanamke mwenye cheo, kisha amtaka yule mwanaume kwa ajili ya kufanya naye uchafu, alafu yule mwanaume majibu yake kanini? Simalizi, subiri kwanza, sio cheo tu. Sio cheo, na kuna kingine. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtu mwingine wa jamali, ana uzuri. Kuna mwenye cheo na kuna mwingine mzuri. Mwanamke mzuri mashallah, yule mwenyewe sema nakataaje? Kwa mfano mama na cheo chake nakataaje? Mwingine mama na uzuri, she is beautiful fi aqsa aljamali, mwisho wa uzuri, nakataaje? Sasa mtu ambaye atakayesalimika na atakayepata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye ameitwa na mwanamke kwa mansabu yake, kwa uwezo wake wa kifedha, anamhitaji kufanya machafu, alafu majibu yake ikawa akamjibu yule mwanamke akamwambia, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ni bosi wangu sawa, lakini mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Au mwanamke ni mzuri, anasema naam, anti fi aqsa aljamali, uko mwisho wa uzuri, ni mzuri kweli kweli, you are beautiful, nakubali na moyo wangu unakiri, lakini namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu peke yake atakayepata kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ambaye asumbuliwi na cheo, ambaye asumbuliwi na uzuri, bali ati anapohitajiwa kufanya machafu kwa sababu ya cheo husema inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Anaposumbuliwa na uzuri ili kufanya machafu anasema mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wa mwisho ni huyu wa rajulun, na mtu ambaye tasaddaqa bisadaqatin, ameitoa sadaka yake, fa akhfaha, akaificha sadaka ile, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mpaka kiasi cha kwamba ule upande wa kushoto haujui kilichotolewa na upande wa kulia. Sadaka ya siri. Sio unatoa sadaka kila mtu anataka ajue. Yani wewe watoa sadaka wataka kila mtu ajue umetoa sadaka. Umetoa shilingi 100, wataka kila mmoja aone nimetoa shilingi 100. La tubtilu sadaqatikum bilmanna wal adha, msitoe sadaka zenu mkazibatilisha kwa kutaka kujionyesha onyesha na kuvifuatilizishia maneno maneno, mnabatilisha sadaka zenu. Mnabatilisha sadaka zenu. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye atakayenufaika na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni yule ambaye atakayetoa sadaka lakini mkono wa kushoto haujui kama ametoa sadaka. Fikiri umepigiwa mkono wa kushoto. Yaani umepigiwa sadaka, utoe sadaka na mtu yoyote asijue umetoa sadaka. Wangapi tunaweza katika sisi? Kama hatupendi kujitoa sadaka kwa kujiproud. Kila mtu anataka kutoa sadaka lakini aonyeshe kama sio mimi yule asingalikula leo, kama sio mimi yule asingalisafiri, kama sio mimi yule leo angelikuta yuko na njaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mazingira ya siku ya Kiyama ni mazingira mazito sana. Ndugu zangu, siku ya Kiyama hakuna mazungumzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema ukifika mbele yake utakachofanya utapewa kitabu chako. Mwenyezi Mungu anasema iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika liyawma alayka hasiba, yajitosha we mwenyewe kujihesabia.
Hamna haja, hakuna kinachozungumza. Ni kitabu chako wewe umepewa, wasoma kitabu chako na wewe mwenyewe watosha kujihukumu siku hiyo ya Kiyama. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anazungumza hali ya watu watakaotiwa motoni. Lawama zitakuwa kwenye nini? Lawama zitakuwa kwenye ngozi zao. Watu watakaotiwa motoni, lawama zitakuwa kwenye ngozi zao. Aje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalu lijuludihim, wataziambia ngozi zao, lima shahadtum alaina, ni vipi nyinyi mmetutolea ushahidi? Qalu, zile ngozi zitajibu, antaqana Allah, ametutamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kulla shay, ambaye amekitamkisha kila kitu. Hebu ngozi yako jamani, ngozi sio pua. Unajua kuna vitu ukiviangalia kwenye mwili wako wasema inawezekana vikakuchonjea siku ya Kiyama. Kiangalia mdomo huyu huyu uhakika wa kumchonjea yupo. Sasa hazungumzi siku ya Kiyama. Pua asema huyu pua unavyomuona muona huyu anaweza akanchonjea siku ya Kiyama. Sasa kitakachokuhukumu na kutolea ushahidi siku ya Kiyama ni ngozi yako. Ngozi yako. Tena ngozi yako mwenyewe utalalamika, utasema nyinyi ngozi nyinyi, vipi mmetutolea sisi ushuhuda? Ngozi inasemaje? Ametutamkisha aliyevitamkisha kila kitu. Ndio alitamkisha. Kwa ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Ni siku ambayo tunatakiwa tuiamini katika hisia zetu. Ni siku ambayo ni katika siku ya kuamini siku ya Kiyama, ni katika min arkani iman, ni katika nguzo za imani. Nguzo hii unatakiwa uwe na iwe thabiti katika moyo wako. Kuamini siku ya mwisho min arkani iman, ni katika nguzo za imani, na nguzo hii unatakiwa iwe thabiti kwenye kifua chako, iwe thabiti kwenye kichwa chako, iwe thabiti kwenye nafsi yako.